Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi.
Pamela,
Abeka.
nani kakako?
Samahani boss.
Huu ni upuuzi gani?
Samahani kaka. Huyu ni mwanangu.
Sijakuuliza ndani yako. Anafanya nini kwenye makochi yangu? Hebu mtoe mweke chini huko. Alafu sikia. Usijaribu tena kumweka mtoto wako kwenye makochi yangu. Tumeelewana?
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana pambana pambana, hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana
Hello.
pambana pambana.
Hem, subiri kwanza. Umeingia lini Tanzania? Aya, sawa sawa. Nakutumia location sasa hivi, naomba uje nyumbani kwangu. Umeshasema ndugu yangu, nani apinge? Ah, bwana ameshaenda kazini. Aya, sawa.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi.
Mungu. Pamela, una matatizo gani?
Kuzama tu utazama,
Asa mama umwacha mtoto chini na unajua kuna baridi.
Hapana, sio mimi, kaka ndo kaniambia nimweke chini.
Naimu.
hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi.
Baby. Pole. Sasa mchana nina mgeni.
Unamtaka kutaki, unaitaka
Ukimaliza kumpikia huyu, nitakuagiza unichukulie vitu.
Aya, kaendelea na shughuli zako.
Sawa dada.
Aya, nenda kaendelea na shughuli zako. Basi. Mama anakupikia ule.
Pambana, pambana, hayo ndo mapenzi, pambana. Usimwache aende zake, pambana.
Hivi unajua bro wewe ni kichaa.
Ah.
Sasa hizi ndo kodi gani umevaa jamani?
Huwezi kuelewa kodi kali hizo ujue. Expensive and pure. Sister, for real.
Sawa. Pamela.
Abele.
Naomba umpikie Tony ugali na mlenda.
Sawa.
Nini? Pamela, subiri kwanza, subiri. Ugali na mlenda mimi. Ugali na mlenda. Ah, come on sister. Hivyo vitu vilikuwa zamani, sio sasa hivi. Sikia Pamela, kuna sehemu gani hapa naweza nikapata maybe burger or a pizza?
Ipo dakika 5 tu.
Hivyo. Yeah, that's nice. Sasa sikia, niletee pizza moja and two burgers.
Sawa.
And sister, wewe unakula nini pia?
Mimi nakula ugali wangu na mlenda mwenzio.
Ah, sikia Pamela, wewe pia chukua chochote unachojisikia kula. Achana na huyo.
Asante.
All right.
Kwa hiyo ndugu yangu sasa hivi hauli mlenda.
Sister, hayo mambo ya mlenda ni ya zamani. Sasa hivi tuna maisha mapya. Huwezi kunilisha mimi mlenda kuku hapo. Mlenda wa nini? Come on.
Lakini ndio vilivyotukuza ndugu yangu. Au Marekani kunabadilisha.
Hata kama huwezi kunilisha ugali mlenda sasa hivi. Ilikuwa kipindi hicho, sio sasa hivi.
Basi nipe stori za Marekani.
Marekani nyama mwingi, unyamwezi, maisha kule yako very straight, tofauti na huko Tanzania. Unajua Tanzania watu wengi wamepinda pinda. Yaani taifa hili mtu hawezi kwenda straight. Appointment ya saa 1 anakuja saa 7. Hawezi kubadilika kabisa wa Tanzania, unajua.
Mpaka kujichura chura hivi ndugu yangu, mwili mzima.
Yeah. Mbona kina little baby future. Maisha yanabadilika.
I say hatari.
For real, dunia ina develop ujue.
Haya, karibu tena Tanzania.
Thanks, I'm home. So proud of that. Bongo bongo habadiliki. Sema napapenda Tanzania. It's really nice. It's the homeland.
Karibu tena.
Yeah, thanks.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchichwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu tazama, hilo ndo tatizo la mapenzi.
Chumba. Wow.
Kupenda tu penda, hata kama moyo haupendi.
Nakushtua. Babe.
Kitanda usingizi hawapati,
Unajua leo sitamani kabisa kurudi nyumbani.
unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalia.
Unataka mkeo akutafuta Tanzania mzima.
Baby, come on.
Pokea simu ya mkeo anakupigia.
Usijali, nitaongea naye tu nikifika nyumbani. Sawa? Babe, unajua jinsi gani nakupenda. Vitu vyote ambavyo mnavitumia ni sio vya kwangu, ni vya mke wangu.
Yaani amekukabidhi kila kitu hadi ofisi na bado unashindwa kuvichukua.
Babe, unajua hivi vitu vingine vinaenda taratibu, sio kwa kukurupuka tu. Nipe muda, kila kitu kitakuwa sawa. Nakupenda.
Na shida na pesa bebe.
Shilingi ngapi?
600,000.
Oh. Sawa. Nikifika nyumbani nitakutumia.
Okay.
Okay?
Ni mwingi sana.
Hatari, see these pictures.
Kwa hiyo tutegemee wifi kutoka Marekani.
Hilo tu. Uhakika.
Au sio?
Yeah. So, sister,
Umeanza.
sio kama nimeanza. Kuna kitu nataka nikuulize kimoja. Hivi vipi kuhusiana na kazini?
Nakusikiliza. Kazi nimechukua likizo kidogo kwa sababu ya ujauzito wangu, lakini majukumu yote nimemwachia shemeji yako.
Okay. That's nice. It's nice. Unaonaje mimi kwenye ofisi yako kaniajiri kidogo, eh? Nikawa modo, eh? Sifai. Of course I can do that. Sifai kuwa modo.
Karibu mume wangu. Tony, shemeji yako.
Okay.
Mume wangu huyu ndo kazi yangu nilikuwa nakwambia anaishi Marekani.
Hi bro.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you too, Buddha. Sawa.
Usijali. Wewe labda makasiriko kutoka kazini huko. Kazi zetu zilivyokuwa ngumu si unajua. Lakini usijali, naenda kuongea naye.
It's not a big deal.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi.
Babe, mbona nakutambulisha mgeni unashindwa kumchangamkia? Naim, naongea na wewe.
Nimechoka, nahitaji kupumzika tafadhali.
Kwa hiyo mimi naongea ujinga, si ndio?
Kwa hiyo unahisi ulichokifanya ni sahihi? Yaani umemleta mwanaume ndani ya nyumba bila kunishirikisha kwa chochote alafu unaona ni sahihi?
Sio mwanamume, he is my brother.
Ni kazini yako.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Naomba ikifika kesho sihitaji kumuona tena.
Babe.
Mwanaume haongei mara mbili. Nimemaliza.
Nahisi hayuko sawa. Wow.
Hey, rafiki yangu, siamini kwamba huyu mtu anakupa pesa kiasi hichi.
Nilikwambia mimi yule mganga ni kiboko, ila wewe hutaki kuniamini.
Sio hivyo shogangu, mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa? Tena hana hata masharti makubwa. Just imagine Naimu alivyokuwa anampenda mkewe. Leo hii atoki hapa kwangu.
Kwa hiyo shogangu, au masharti yakoje? Isije ikawa tunaenda kulala na nyoka bure.
Jamani, umeona nyoka humu? Au umeona nyoka rafiki yangu? Subiri nikuonyeshe. Umeona hii? Umeona hii?
Waganga wengine utasikia hii akiona mtu basi dawa imeisha. Ila huyu wangu hii anaweza ona mtu yoyote isipokuwa muhusika tu mwenyewe.
Inamaanisha kwamba akiona mwenyewe dawa imeisha?
Anaonaje sasa kwa mfano? Na hivi lipo kama zuzu kwangu.
Kweli shoga yangu?
No.
Sawa, basi naomba unipeleke baadaye.
Tulia, tulia. Hey, takupeleka subiri. Si unaona? Nyingi.
Hadi pochi
Eh.
ya kweli haya?
Vitu kama hivyo kama unavyoona.
Ah, shoga yangu una mambo wewe.
Wewe unaogopa?
Naona hadi na nguo ya harusi.
Wewe unaogopa?
Sijui.
Cha usiku.
Shoga yangu basi nitakuwazima kwa siku ndefu.
Sio mambo yangu ya kutoka.
Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi.
Babe, najua nimekukwaza, naomba unisamehe.
Ni mara ngapi nakwambia usifanye mambo bila kunishirikisha?
But babe, sikujua hadi kama kwa ndugu zangu.
Ni kwa ndugu zako. Bora ingekuwa kaka yako kabisa baba moja moja, lakini sio binamu.
Sawa babe, mimi nimekuelewa, sitaki kukosana na wewe. Si unajua ninavyokupenda.
Sikia nikwambie kitu. Sitaki kumuona yeye wala dada wa kazi humu ndani. Yaani mimi nataka tuishi wenyewe tu basi.
Sasa babe, nani atakayenisaidia kazi?
Wewe umestop kazi ofisini? Sasa unashindwaje kutimiza majukumu yako humu ndani kama mwanamke?
But babe, unakumbuka daktari kaniambia nisifanye kazi sana? Okay fine babe, mimi sitaki kukukera. Nimekuelewa, nitafanya unavyotaka. I miss you babe. I love you.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana pambana pambana, hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana pambana pambana.
Nisamehe mdogo wangu.
Sijali madam, nimekuelewa.
Usijisikie vibaya mdogo wangu. Kikubwa namba yangu unayo. Kama kutakuwa kuna shida yoyote ile, nipigie na uniambie, sawa?
Sawa. Haya, basi tunaenda. Ubaki sana.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya.
Bye.
Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, Ndo tatizo la mapenzi, kupenda tu utapenda hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana pambana pambana, hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana pambana pambana.
Kwa nini unakuja bila kupiga simu?
Baby, kuna ulazima gani wa kupiga simu wakati hapa mimi nalipa kodi?
Aya, sasa niko na rafiki yangu, umefurahi au?
Okay. Samahani baby. Unajua wazi kabisa mimi siwezi kwenda kazini bila kuja kukuona.
Kweli.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani eti kisa mapenzi.
Yaani mama, mume wangu kabadilika.
Kuzama tu utazama.
Sio Naimu yule ninayemjua. Sijui kapatwa na nini. Anafanya mpaka anafanya mambo ya dhambi kwa sababu yake yeye.
Naimu ndo anafanya hivyo?
Ndugu yangu acha tu.
Au umemkosea?
Wapi? Ninavyompenda yule mwanaume naweza nikafanya kitu against na yeye.
Unajua, sio kila kosa unalifanya kwa kujua.
Hey.
Kuna muda unaweza ukamkosea mtu na asijue kama umemkosea.
Mimi ndo ninayemjua mume wangu. Ninapokuambia amebadilika, niamini kwamba kabadilika.
Dia, sasa shida ni nini?
Yaani kwa mfano leo nimefanya kazi zote mwenyewe toka asubuhi. Kila kitu hapo ndani nimekifanya mimi.
Wewe. Na najua kama daktari alisema usifanye kazi.
Wewe acha tu. Hivi kabla ya yote, maana nakupigisha story sana ndugu yangu. Haya, unakula nini?
Mimi hata mudi ya kula imeisha. Kweli, na hiyo hali uliyokuwa nayo na unavyoniambia
Usifanye hivyo bwana.
ni hatarishi kwako.
Niambie unachokula.
Hebu twende jikoni nikakufundishe cha kupika.
Mpishi mkuu umekuja, sina wasiwasi. Najua huko michemsho nini ndio vitu vyako.
Nipo kwa ajili yako, nahitaji uwe na amani.
Haya.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi.
Naima.
Kamtaka jirani
Naima.
Babe.
Una shida gani? Mbona wala sebleni?
Nilikuwa nimechoka sana, nikaona nijipumzishe hapa.
Sawa, najisikia njaa sana, nahitaji kula.
Bibi, lakini si nimekupigia simu kumbe uje na chakula. Vitu vilikuwa vimeisha ndani.
Vitu vimeisha ndani. Kwa hiyo wewe unashindwa kutoka nje kununua vitu mpaka mimi nije navyo?
yanavuruga, ni tatizo kwa
Nilichoka.
Hebu sikia.
wengi,
Nachohitaji ni kula tu. Nimemaliza.
Babe.
hawapati eti kisa mapenzi.
Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi.
Babe. Babe.
Mm.
Chakula kiko tayari.
Mm.
Chakula. Babe.
Mm.
Chakula kiko tayari.
Mm. Ah, kesho.
Na imwembo amka ule basi.
Chakula kesho.
Hivi mume wangu, mbona kama unanifanyia makusudi? Umeniambia unataka kula. Umenihangaisha huko, nimekaa nimepika, sasa hivi unaniambia huli. Sasa una maana gani? Naimu.
Mm. Kesho bwana nitakula nikwambie.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, Linochanganya kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani kamchitwa zamani eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka,
Naomba chumvi.
pambana pambana, hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana pambana pambana. Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani kamchitwa zamani eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana
Naima.
pambana pambana,
Naima. Naima.
pambana, usimwache aende zake, pambana pambana pambana.
Hello doctor. Njoo nyumbani kwangu mara moja. Haya.
Inaonekana ana overworking. Yaani kwa lugha rahisi, inaonekana anafanya kazi nyingi sana pasipo kupumzika. Hiyo ndio inampelekea yeye kuwa katika hali kama hiyo.
Ni kweli dokta anachokiongea. Unajua hivi karibuni nimekuwa nikibanwa sana na kazi ya ofisi, kwa hiyo inapelekea kushindwa kumsaidia.
Lakini ungemtafutia hata mdada wa kazi, maana si unajua kama ni mjamzito. Kwa hiyo kuwa mjamzito na kufanya kazi nyingi huwa inampelekea kupata kizunguzungu, hivyo muda mwingine anapoteza fahamu. Kwa hiyo ungejitahidi sana utafute mdada wa kazi, ili maana usipofanya hivyo utahatarisha afya yake. Wewe huwezi kuwa naye muda masaa 24 upo kazini mpaka urudi huku ndio uwe naye. Ungetafuta mdada wa kazi ili maintain hiyo afya yake.
Okay. Nimekuelewa dokta. Tafanya hivyo.
Ya, ufanye hivyo maana usijua wajawazito hawa bana. Kwa ufanye hivyo ndugu yangu.
Sawa.
Kwa mimi nikaendelee.
Sawa dokta.
Aya, mimi nikuache.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi,
Uwe na mchana mwema.
Sawa, pia.
linachanganya kitanda wataki usingizi hawapati kisa mapenzi. Kamtaka jirani kamchitwa zamani eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki
Kwani apokee simu zangu?
kisa Zama tu tazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana.
Kuna upokea simu zangu?
Nilikuwa busy.
Ulikuwa busy. Kwa ina maana ubizi wako unafanya usipokee simu zangu, si ndio? Alafu unaenda wapi?
Kuna mtu naenda kuonana naye mara moja.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi.
Kuna hali moja sipendi, yani sipendi nikuona ukiwa katika hali hiyo. Sipendi kabisa.
Why bro, mbona mimi niko sawa tu.
Na mume yuko wapi? Mbona anakuwa kama sio binadamu?
Kaenda kumalizia kazi zake huko.
Okay. Unahitaji kula chakula chochote maybe?
Mimi niko sawa tu ndugu yangu.
Are you sure?
Of course, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikuagize.
Okay. Kitu gani?
Subiri.
Okay.
Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana.
Sasa naomba hizi document ukampe Pamela nitunzie.
It's okay.
Ndio maana nakubali kakaangu. Hujaenda against na mimi.
Always for you, my sister. Basi sawa, nisikie. Unaweza kujaribu kunywa kidogo.
Ah, niache bwana.
Eh?
Ah, sitaki.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana pambana pambana, hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana pambana pambana.
Kwa wengi linachanganya kitanda, wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi.
Unaenda wapi?
Naenda kuonana na rafiki zangu, nadhani ni kuhusu mambo ya biashara.
Poa.
Kwa hiyo utalala mpaka saa ngapi?
Sijui.
Aya, kwaheri mume wangu.
Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu tazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi.
Karibu sana. Karibuni sana sana.
Oe. Kama tushangaa.
Karibuni.
Bwana sisi tunakaa hapa hapa tuna.
Kanenepa, hebu nipe.
Ha, mwingia hata ndani. Ah.
Si wapitaji tu.
Jamani.
Hebu muone kwanza. Mbona kanenepa sana?
Ni kawaida tu.
Jamani.
Hebu nipeni mnyamwezi wangu hapa. Ah.
Kawaida tu.
Vipi mnaendeleaje?
Salama tu dada yangu.
Nasibu.
Nzuri kama unavyoona, tupo poa.
Naona mmenenepa, mmenawiri kusema kweli.
Sio kweli, kawaida tu.
Nashukuru kuona wazima, hamna changamoto yoyote.
Mwenyewe namshukuru Mungu na nimefurahi kukuona.
Ndio maana nimekuja.
Nimekumisi.
Si ndio unaniona?
Acha tu. Haya, nimefurahi.
Vipi mzigo wangu uliupata?
Nilipata.
Kama ilivyokuwa nimekuelekeza Tony, naomba uendelee kunitunzia mpaka nitakapokuhitaji.
Sawa. Haina shida.
Sasa kuna kiasi kidogo hapa cha pesa
Asante.
kitawasukuma hizi siku mbili tatu.
Asante sana.
Hata usijali.
Asante sana.
Sasa sisi sio wakaaji. Nataka tu niwahi huko ninapoenda. Hebu hata nimwage. Baby. Bye. Niangalie basi, bye. Niangalie. Niambie bye. Niambie bye.
Waambie sitaki mimi hata mkai.
Haya, kwa heri mshikio.
Jamani. Kwa hiyo hamnywi hata maji ya kunywa.
Siku nyingine. Shika soksi yako.
Jamani. Oh.
Haya mdogo wangu, basi kama utakuwa kuna chochote utanipigia simu.
Haya dada, nimefurahi, asante.
Hata usijali.
Alright.
Ngoja basi niwatoe kidogo au?
Kaa tu bwana, jua kali mtoto.
Kidogo tu paka hapo basi.
Usijali, kaa naye tu. Unajua kali.
Nimefurahi.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya kitanda, wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu.
Yes, hello. Naam, ndo mimi. Unasema?
Halo? Salama. Eh. Unasema?
Bwana Naimu, kwa sasa mke wako anaendelea vizuri sana. Kuna vitu tu vichache ukizingatia inaweza kusaidia recovery yake ikawa mapema sana. Kwa sababu kama hapo mkizingatia chakula, ale chakula kwa wakati. Pia mzingatie sana anywe dawa kwa kufuata masaa kama nilivyoelekeza hapo. Pia hakikisha sana, kama naendelea kusisitiza kama nilichokuambia, kazi, asifanye kazi ya aina yoyote iliyo nzito. Kiufupi kwa sasa hivi ni apumzike tu, asifanye kazi yoyote. Kutokana na hali yake hii aliyopo hii, akifanya kazi utakuwa unahatarisha maisha yake. Kwa hiyo ale chakula kwa wakati na anywe dawa kwa kufuata muda sahihi.
Sawa dokta, nimekuelewa, lakini itachukua muda gani mpaka yeye kuwa sawa? I mean kutembea.
Hapo ni almost 5 to 6 months. Inategemea na vitu nilivyokuambia mkivizingatia, dawa na chakula na kupumzika, yani apate muda mrefu wa kupumzika. Hapo mapema tu tunaweza kwenye hiyo miezi 5 6 hali yake itakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa dokta, shukrani sana.
Kwa hiyo bado na kuzingatia sana kwenye kupumzika hapo, asije akatokea mambo mengine hapo, apumzike sana kwa wakati. Hilo tu. Kwa lolote likitokea usisite kunipigia, acha mimi nikaendelea na majukumu mengine ya kazi. Kwa lolote litakalotokea usisite kunipigia simu. Acha mimi niende nikaendelee na majukumu mengine ya kazi.
Sawa dokta, nimekuelewa, shukrani sana.
Mimi yangu ndo haya tu. Kwa hiyo lolote likitokea usisite kunipigia bwana.
Sawa, haina shida.
Haya bwana, kwa mimi niwaache, endelee na majukumu mengine. Haya mgonjwa wangu.
Asante dokta.
Upone mapema eh?
Asante sana.
Haya, kwaheri.
Asante.
Na wewe pia unaweza ukaenda.
Lakini bosi.
Please.
Sawa.
Babe, mimi leo siwezi kuja bwana. Usi unajua yuko sawa. Hapana, sio kwamba nampenda yeye kuliko wewe, sio kweli. Sawa basi nakuja. Sawa. Natoka mara moja ili narudi muda sio mrefu.
Babe, kwa unaweza ukaniacha kwenye hali kama hii?
Usijali, siendi kukaa sana, muda si mrefu narudi.
Na njaa inaniuma.
Sawa, nikirudi nitakupikia.
Sasa umekubali vipi kumwacha mwenyewe?
Sasa
Sasa tu nadhani ningefanyaje lakini.
Basi acha niende nikamwangalie mwenyewe.
Sidhani. Mimi naona umwache tu kwanza mwenyewe.
Maskini dadangu, sijui atakuwa sawa kweli.
Atakuwa sawa tu bana. Atakuwa sawa.
No.
Ah, sasa unaenda wapi?
Narudi hotelini kupumzika.
Hotelini? Auli.
No, niko sawa, usijali.
Mimi nadhani utakula chochote.
No, niko sawa, baadaye.
Haya basi tutawasiliana.
Baby. Surprise.
Surprise gani tena baby?
Geuka nyuma. Funga macho, geuka huko.
Okay.
Usifumbue.
Sawa, sifumbue. Nifumbue baby bado.
Ah, usifumbue. Subiri hapo hadi nikwambie. Aya, fumbua. Geuka.
Baby. Baby. Oh.
Yeah.
Oh. Like, baby, unajua nakupenda.
Jamani.
Kweli?
Yeah.
Okay. Afu baby na shida na hela.
Shilingi ngapi unataka?
Milioni 1 tu.
Sawa.
Wow.
Bye.
Okay, bye.
Hivi una shida gani Naima?
Mungu nisaidie, nimeungua.
Wewe si nimekuambia usifanye chochote, mimi nakuja kupika au?
Sasa mume wangu, niko na njaa.
Ah, mimi nakubebaje sana uzito huo sasa hivi? Ah, hebu.
Naimu. Naimu. Naimu.
Hivi una matatizo gani? Upuuzi gani unaofanya? Mimi naacha kazi zangu nakuja hapa na kufuata wewe, alafu tena unakuja unakojoa. Unataka nini sasa? Kipendi! Tosha na nitosha natoka. Njoo. Wewe unakwenda chooni? Eh? Ah, twende.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa kilichotokea jana.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba usisahau kurudi nyumbani mapema, si unajua hali yangu.
Sawa, usijali.
Na pia usisahau kuniletea pizza.
Sawa.
Kazi njema mume wangu.
Naima, nimepata malalamiko mengi sana kutoka kwa mkeo ma.
Malalamiko mengi. Unamaanisha nini ukisema hivyo? Mbona nashindwa kuelewa?
Anasema sasa hivi umebadilika sana mwanangu. Tatizo nini?
Badilika?
Kama siku ile kulewa wote tulilewa. Ila wewe kuondoka na Emi mara moja tu inakufanya mpaka unamsahau mkeo mwanangu.
Hemsikia. Kama umeniita hapa tuzungumzie haya mambo tafadhali. Naomba ushuke kwenye gari yangu uondoke. Mimi siko tayari kudiscuss ujinga wa aina yoyote ule na wewe.
Hapana, unakosea. Wewe kama rafiki yangu, nikiona unakosea lazima nikushauri. Ukiangalia sasa hivi mkeo ni mjamzito, kwa hiyo anahitaji muda mwingi sana wa kuwa na wewe.
Unaweza kaenda ndugu yangu.
Sawa, hamna tatizo.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana pambana pambana, hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana. Tikisa mapenzi, unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, Jaribu kupambana, pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana, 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 hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana, pambana, pambana.
Baby, saa yangu iko wapi?
Nakuja.
Babe.
Jamani, nakuja.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya kitanda wataki usingizi hawapate, tikisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, tikisa mapenzi. Kuzama tu tazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapate, tikisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi.
Wow. My beautiful wife. Wacha. Unapika nini?
Nipikia vitu vipendavyo.
Kama nini? Yaani tap tap kidogo.
Pichi.
Wacha. Mimi kidogo ni tap tap. Mtumbo na balaa
Natoboa kweli baba. Jamani.
kidogo tu baby.
Sungesubiri kidogo ili ule uje nafasi.
Wani malize zote. Ya mwisho basi.
Njoo, njoo nikwambie kitu.
Umejua.
Sasa dakika 5 tu nitakuwa nishamaliza kupika. Then tutakaa wote nikulishe.
Sawa. Tap tap eh. Ah, nasubiri sawa.
Kakae hapo.
Usichelewe basi.
Nimekwambia dakika 5. Nachelewa?
Hamna, mimi nakungoja wewe tu. Unaniweka, nataka kula.
Mama ndio una shauku kweli ya kula. Kwa hiyo usijali.
Au nizimalizie hapo hapo.
Usifanye hivyo.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya kitanda wataki usingizi hawapate, tikisa mapenzi.
Sitaki kesi ya bongo limekuchoma. Usije ukasema mimi mke mbaya bwana. Tulia basi.
Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, tikisa mapenzi. Kuzama tu tazama, hilo ndo tatizo la mapenzi.
Wow.
Bado kidogo.
Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi.
Kama Suzi na Romeo. Una balaa.
Kitanda wataki usingizi hawapate, tikisa mapenzi.
Subiri kwanza. Simama vya moto. Sitaka vikuchome.
Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi.
Ah. Kwa janja.
Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana, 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 hayo ndo mapenzi, pambana, usimwache aende zake, pambana.
Nafanya nini hapa?
Kuuliza tena nafanya nini hapa?
Nasema. Siku ya kwanza tulipokutana klabu, ukanichukua ukanileta hapa. Tulivyolala asubuhi nikaenda kwa mganga. Nenda kwa mganga ili unipende.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linochanganya kitanda hawataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu tazama, hilo ndo tatizo la mapenzi.
Oi, oya mzee sikia, oya bro. Yaani sitamani hata kukuona ujue. Ni bora tu kaondoka. Bro, bro.
Calm down my brother. Haina haja kufanya haya yote haya.
Oya malume,
Haiwezi kubadilisha kitu hii. Haya, hizi ni mistakes zishatokea, kwa hiyo tuangalie kwanza tutadili vipi na situation sasa hivi ndugu yangu. Hebu calm down. Calm down.
Mke wangu, najua nimekukosea sana, lakini naomba walau dakika mbili tu kuzungumza na wewe.
Naimu, sina cha kuongea na wewe. Nenda kaishi maisha uliyoyachagua Naimu. Niache na maisha yangu. Kuna chochote hapa ndani zaidi ya nguo zako. Unaweza ukaenda. Niache.
Oya usikii.
Mke wangu, please.
Oya mke wangu nini wewe? Wewe usikii, ushaambiwa ondoka babu, bounce bro. Sikia. Sikia hapa sana. Hebu. Oya, wewe.
Listen to me. Haina haja kufanya vitu gani. Calm down, calm down.
Hebu mzee chimba mwanangu, chimba tuondoka.
Haiwezi kubadilisha kitu kugombana sasa hivi ndugu yangu.
Chimba tu mwanangu, ruka. Just bounce bro. Damn bro. What's up?
Naima.
Mume wangu, hii hata sio sehemu nzuri. Kwa nini unapapenda?
Kwa sababu ni mahali tulivu kama moyo wako.
Kwa hiyo unataka kuniambia mahali hapa ni pazuri kama moyo wangu?
Hapana mke wangu, sina maana yenye uelekeo huo. Maana yangu ni kwamba moyo wako ni mtulivu zaidi ya sehemu hii. Lakini ikitokea siku kama nitakukosa kwenye maisha yangu, iwe umesafiri au umeenda mbali na mimi, basi nitakuja sehemu hii ili niweze kukumbuka.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia bibi wangu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kusaidia na nini?
Naomba kuongea na Naima.
Ah. Karibu pale.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Amy Mtunis. Niko hapa nimekuja kuongea na wewe Naima. Nimekuja kuomba msamaha kwa yote ambayo yametokea. Kwa hivyo vitendo ambavyo vinatokea wewe na mume wako Naimu. Naomba mnisamehe sana. Naomba unisamehe sana Naimu. Naelewa vile unavyokuwa unajisikia ukiwa kama mwanamke mwenzangu, naelewa vitu ambavyo unapitia. Najua nilifanya vitu ambavyo sio sawa. Naomba unisamehe sana. Nakuomba. Naomba unisamehe. Na niseme kwamba Naimu hana makosa yoyote. Kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea ni mimi hapa. Kwa naomba unisamehe. Nasema huwezi kuishi bila mimi mume wangu. Mbona uliondoka ukaniacha? Nakumbuka mume wangu.
Mke wangu, najua nimekukosea vitu vingi sana, lakini kwa kweli sikuwa mimi. Sikujua ni kitu gani nilikuwa nafanya katika maisha yangu. Nakupenda.
Nimekusamehe mume wangu. Siwezi kuishi bila wewe Naimu. Nakuhitaji.
Sorry.
Yanaitwa mapenzi, yanavuruga, ni tatizo kwa wengi, linachanganya. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Kamtaka jirani, kamchitwa zamani, eti kisa mapenzi. Kuzama tu utazama, hilo ndo tatizo la mapenzi. Kupenda tu utapenda, hata kama moyo haupendi. Kitanda wataki usingizi hawapati, eti kisa mapenzi. Unamtaka kutaki, unaitaka nafasi, unalilia mapenzi. Kazana kazana, jaribu kupambana pambana, ndo yalivyo mapenzi ya vijana. Tafuta tiba, inuka, pambana pambana pambana, hayo ndo mapenzi, pambana.
Simwache aende zake, pambana, pambana, pambana,